Oh, yes. Dada Kitchen wishes you a Merry Christmas
and a Happy New Year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
please contact them with their number indicated on the screen.
Dada Kitchen is there for you this festive season. Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana.
Masufuria ziko.
Yes. Hello, my world people, my everywhere people. I'm still here with our mom, our wonderful mom here. Still trying to talk moja mbili tatu. Ukiona nimeakisha kamera huwa nasema the client ama kuna mambo yamekaribia. So I'm still here with mom. Mom, feel free. Umechukua time ukikunywa kajuisi pole pole. Ni nini mbaya? Ni kajuisi ama ni kasoda? Eh?
Ni soda. Tunashukuru.
Si mind sana, usifikirie sana. You know, the reason as to why I opened this office is because of you guys, eh? Because you all need respect, you need to be treated like you deserve it, eh? So at least when we talk, feel free to me and just to know you're not alone.
Ah, that much I know.
Yeah.
The support. I've gotten support from many people.
Okay.
Umekuwa mama ya watoto wengi, si wa wangu peke yake.
Kweli.
And I appreciate your love. I really appreciate your love, your support, your encouragement. It gives me strength to face tomorrow.
You saw the way they came through wakati wa DNA.
Yeah.
And that one, that is something yenye I'll never forget about it.
That was so much love. So much genuine love.
Very true. And when you see a family, okay, a family is not all about watu wengi. It's about an active members. Those people who are ready to sacrifice their own to make you feel better.
Ah, true.
Yeah.
True. And I really appreciate. May God bless you.
May God bless you in wherever you are. We are here waiting for Mr. John and amenipigia simu, amefika junction fulani to Pipeline stage, not far from here. And that's the reason as to why nimenini. I've taken like around 510 minutes hivi before niwashe camera. I don't think kama anajua nini exactly mpaka hapa, but nimemwambia akifika hapo chini anicall ndio niendelee. Mama, karibu sana.
Yeah. Asante, asante sana. Asante.
Yeah.
And I just hope people will learn from me and all this drama in my family. At least watu waerevuke mahali na walearn. Siwezi taka kuona mtu mwingine akipitia yale nimepitia. Siwezi taka. Ha? Hata hey, bomb after bomb after bomb. Hata tujui next italipuka, nini ingine italipuka.
You know, according to mimi, I thought we were ready, we are here supporting ama helping Mama Gift.
Imagine. Eh? You come all the way to help my son and my daughter-in-law. Little did I know that.
We?
Eh? There's a dark closet somewhere. A very dark closet somewhere. Imefunguka tu. Unajua dark closet? Imefunguka tu inamwagika mambo ina.
You know, sometimes, mom, even though Kamacha is not a good woman, at some point anaongeanga ukweli.
Yeah, true. True. But then useme ukweli unasemangwa.
Yeah. There was a time nakumbuka I had a meeting with Mr. Mzee na nani na Albanus. Then Kamacha was like, unataka nge? Unataka nge? Okay, according to vile alikuwa anaongea, there was something and hide. So I was trying nichimbe aseme, lakini Kamacha ni brave manze, kitambo mtoe maneno yake kwa mdomo ngumu.
We, inaitwa pesa.
Ai.
It's money, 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 money. Because in fact, I think pia Mungu ali.
Imefika? Yeah.
Yes.
Ni kijana.
Hello. Hello.
Hello?
Hello?
Okay. Umefika?
Nimefika.
Oh, sikuwa nakusikia.
Oh.
Sawa sawa, acha nikukujie dakika tu 5. Ama fanya hivi, ambia Soja unaenda kwa hiyo new office yenye iko second floor.
Okay.
Ambia Soja hivyo.
Sawa sawa.
Yeah. Akikataa uniambie.
Sawa.
Haya.
Okay.
Let us miss this young man. Aniambie pia yeye his side of story.
I think this man, this young man maybe ako na some truth ndani yake. Ukimwangalia hata ukimsikiza vile anaongea, although he has some bitterness, I don't know where they are coming from. But the guy seems to care more about you, which I don't know why.
That's why I really, really want to hear his side of the story. Then this bitterness, ukiangalia in men, maybe kuna kitu ilifanyika when he was growing up. Because hii bitterness ya saa hiyo bitterness, kuna kitu hajaweza kutoa. But wacha kuja tuambie.
Afu, yeah, that's so good. I don't know whether, I mean,
Hey, hii dark closet, hata kama families zinakuanga na secrets, hii yangu hata si secrets, sijui utaita nini.
okay.
Hii sijui utaita nini. Unaona vitu zimefungiwa kwa closet. Hiyo miaka yote ati hujui kitu na uko na mtu. Imagine, we, nauliza Mungu surely uko na mtu hapo, but for the last 5-6 years. Unaona ai? Eh? Ushaikuwa na question marks. Ni vile una kitu tangible la kusema this is what is happening, but una feel there's something which is not right. Hata John akuje yake.
We,
Ama amepotea.
wacha
Anajua huku sana.
hebu
Unajua pia so security wise anaweza katazwa kukuja.
Hebu acha nimwangalie. Acha nione kama.
Muangalie.
Ah, ndo unafika.
Eh, ndo nafika.
Mpaka karibu sana.
Yeah.
Asante.
Rudishe tu mlango. We. Karibu mister.
Asante.
This is my new office. God ametubless na hii.
Yes.
Nafikiri we will use it vizuri.
Yes.
Asante.
Mm.
Feel free. Na pia karibu.
Karibu sana John.
Acha nikukaribishe kwa kinywaji.
Na ndio John, karibu sana.
Eh, mi ndio John. Asante.
Ni vizuri kukujua.
Ni vizuri kukujua pia. Mm.
Habari kule umetoka?
Kama kabisa.
Sawa sawa. Sasa, in fact, nikikuita, nilitaka kujua your side of the story.
Mm. Mm. Okay. John, na vile ulisikia nikiongelelea my mom alikuwa sitasema alikuwa ama anakuwaga uhusiano na mzee, na nimekaa nilikuwa nataka kuongelelea hii maneno kitambo, lakini ukapata.
Feel free kwanza bro. Usiogope.
Relax, relax.
Yeah.
Sisi, Usikuwe na wasiwasi hapa.
Yes. Nilikaa nikaonelea ni vizuri hata kama nimekuja late, at least it's better late than never, kwa sababu hata kama mambo mengine ni machungu, ni vizuri yajulikane.
Yeah, machungu aje, tuelezee.
Kama ni machungu, ni vizuri yajulikane. Like vile nimekuambia, mzee amekuwa na uhusiano na my mom na wamezaa watoto wawili wasichana, kuna 6 na 4 years, akiwa anafanya kazi huko Mombasa, na niko sure kuna hiyo video uliona huko yenye nilikuwa namuongelelea vibaya, na najua hukufurahia.
Lakini sikufanya hivyo kwa makusudi, ama ilikuwa ni ile hasira nilikuwa nayo. Juu kuna mambo mengine hata ukiangalia mambo mengine mzazi akifanya mbele ya watoto haiwezi kukupea heshima. Na ndio ifike hiyo wakati, ndio ifike hiyo mahali upate niko na hiyo machungu. Kuna si mara moja ama mbili, kuna wakati sometimes nilikuwa nawapata wako sitting room, the way mom is dressed, vile wana behave, wanakisiana hapo mbele ya watoto. Mi sikuona ikiwa picha mzuri. Then the moment I questioned mzee alikuwa ananiambia, "Wewe sijui, wewe sijui, hakuna kitu inafaa uniambie, hata wewe ni mtoto wa uliokota, sijui uliadoptiwa na nani, hata sijui ni wewe ni wa wapi." Hiyo ukapata sasa hiyo maneno vile alikuwa ananirushia sasa ndio ilikuwa inanifanya nahisi uchungu. So that's why uliona hiyo wakati nilikuwa nilimfokea kwa haraka, though pia naomba msamaha kwa hilo juu najua pia uliposikia hivyo hukufurahia.
Yeah, siwezi furahia. Unajua mzazi ni mzazi.
Ndio mzazi, lakini sikufanya hivyo kwa kutakia, ilikuwa tu ni hasira yenye nilikuwa nayo. So my mom amejengewa, si ati amejengewa tu nyumba mzuri huko huko nyumbani. Na party wao vile nilisikia nikisema wao ni mom ni mtu wa kupiga sherehe, ye si uongo, ye ni mtu tu, ye ni mtu wa raha. Alafu wakati huo anajaribu kumtaka kumcorrect, nikimwambia mambo yenye anafanya sio mzuri, na huyu mzee of which huyu mzee ako na familia ingine sio mzuri. Hapo ndio huo na yeye ananifokea, ananiambia hata mimi nishakuwa mtu mkubwa, naweza enda nifanye mambo yangu nijisimamie. Na yenyewe pia, na yenyewe mimi kufikia hapo nashukuru Mungu juu mimi hupiga tu maso zangu huku na usanga hizi machats. Hata hapa naona hakuna moja ya kalenda hii siku naweza kuletea moja.
Asante.
But ukijaribu kufikiria hizo vitu unapata sio mzuri, kwa sababu like ukijaribu kufikiria vitu kama hizo juu like for example Bella ni bibi yako, si ndio Director J? Alafu ifike mahali vile sahii mnaanza mkiwa from square one. You can find that Bella anatumia tu nguo moja ama trouser moja, sio vile haezi afford ingine, lakini ni vile mnajaribu kusave kwa sababu unaona future mahali. But hiyo wakati mmestruggle, hiyo wakati wote mmestruggle, hiyo wakati wote, at the long last hizo asset upate zinaenda kutumiwa na mtu mwingine. Do you think that Bella will be fine with you?
No.
Haezi furahia.
Hawezi.
Haezi furahia. And that's why we are living in a rotten generation whereby you find that there are so many graduates who are jobless.
Kweli.
Unapata street kids, kuna watoto wengi huko kwa streets, kuna wengine huko wako huko kwa majela, na sio kupenda kwao, ni laana ambazo ni za wazazi wao. So if I think kama ingewezekana wazazi wao wanaambia watoto wengine, watoto wakiwa wadogo, kuwakanya, fulani fulani, msichana wangu, kwenda kwa familia ingine ya mtu ambaye ameolewa ni makosa, I don't think that tungekuwa na kikao kama hiki. Sidhani kama tungekuwa na kikao kama hiki.
Na sasa nilikuuliza, iko mahali ulisema ati mama yako alikuwa akifanyia mzee kazi.
Yes.
Ha?
Yes.
Alikuwa akiitwa nani?
Ruth.
Ruth.
Yes.
Ruth Kamene.
Yes, Ruth Kamene. Kwani unamjua?
Ruth.
Kwani unamjua?
Ruth Kamene.
Yes.
Kamacha. Files. Now, hey, hebu tupigie Albanus.
Hmm?
Tupigie Albanus because Ruth Kamene Kamacha, Ruth was a secretary. Kamene, Ruth Kamene alikuwa secretary.
Yes. Yes.
Kamacha ako hapo.
Ngoja, ngoja mama.
Files.
Nakuuliza Ruth Kamene. Ruth Kamene ni nani? Ni your mom?
Yes.
Ulisema kitu kama alikuwa anafanya kazi kwa mzee, mama yako.
Yeah, ndio namuuliza, nasema yes, alikuwa akifanya kazi.
Yes. Yes.
Na ameniambia mamake alikuwa kitu nani?
Ruth Kamene.
Yes, the Ruth alikuwa akifanya kazi huko Alikuwa akiitwa Ruth Kamene.
Yes.
The Ruth I know, alikuwa kufanya kazi kwa secretary, alikuwa secretary wa mzee, alikuwa akiitwa Ruth Kamene.
You know her.
Yes.
Eh? Sasa ukipiga picha ya Ruth Kamene, Kamacha ako hapo, files ziko hapo. Unakumbuka wakati mzee alisema nini? Asijui alipata Kamacha kwa files. You know, now it's adding up. Because Ruth was the secretary, so anajua in and out of that office. Kamacha ndio hiyo amekuja. Baba Albanus ndio huyo. Sasa hey, unaona hiyo circle? Hmm? Na Albanus here, hebu tupigie Albanus simu. Hmm? Ah, ah. We? Ruth. Ah. Eh?
You know,
Yes. Yes. Huh? In fact sasa imeanza kuadapt. Unashindwa. Eh? Ruth. We? Ruth Kamene. Huh? Kamacha. Hello, Albanus.
Mama. Hello, mama.
Habari yako? Uko wapi saa hizi?
Salama kabisa.
Nakutaka hapa tu saa hii saa hii haraka upesi.
Eh?
Nakutaka saa hizi.
Eh, kwani kuna nini?
Ah, hebu kuja hapa kwa Director J kwa ofisi yake mpya.
Kwani kuna nini?
Nakwambia ukuje hapa kwa director dakika 2 haraka sana. Tusisumbuane na wewe.
Sasa mama, sitakuwa nafanya kazi juu ya nini ya hapo kwa Director J.
Nimekwambia ukuje hapa. Nimekwambia ukuje hapa.
Kuna nini?
Nimekupatia dakika 5. Uko wapi saa hizi?
Babako hapo.
Wewe nimekuuliza uko wapi?
Niko mbali, kuna kazi nafanya.
Wapi?
Niko mbali kidogo, nipatie like
Hebu chukua Uber, uchukue taxi, chukua anything but be here.
Okay, ma'am, nitatii lakini nipatie masaa 2 hours.
Kuja kwa taxi, kuja na taxi.
2 hours nakuja.
Hakuna cha 2 hours. Hakuna cha 2 hours, kuja haraka sana.
Ah,
Si nilipie ndege nikuje.
No, no, hebu kuja haraka sana.
Kama hiyo kama iwezekani 2 hours nilipie ndege.
Wewe, nakupatia dakika 5. Hebu mpatie direction.
Ah?
Albanus.
Shame on him.
2 hours, ma'am.
Albanus.
Yes, J.
Siko kwa ile ofisi ama siko kwangu huko.
Eh.
Usikuje kwangu, kuja, wacha nikupinie location.
Au, kwani umehama?
Eh, nimehama.
Sasa ni nini kwani iko huko babako hapo?
Eh, baba yako ako hapa tu na mama yako.
Ah. Aha.
Eh.
Oh.
Oh, baba yako tu ndio anaweza kuleta hapa.
Sasa nipeeni 2 hours hata kama ni wapi. Nipinie pin that location na I'm coming within the next 2 hours.
Kwani huwezi harakisha kidogo?
Ai, nikiharakisha labda nikuje saa 1 na dakika 59. Niko mbali.
Nimesema ufanye haraka, najua hauko mbali.
Nitajaribu.
Haya, sawa sawa.
Hapa lazima kuna vita hapa. Lakini nakuja.
Hapana. Ah, we kuja tu. Hmm?
Ah, asante.
This thing. Ehe.
Acha nimpinie.
Sasa wewe si ulisomeshwa? Hmm?
Acha nimpinie location, endelea tu sawa.
Oh, sawa sawa. Hmm? Si ulisomeshwa vizuri?
ndio.
Hmm? Na hiyo bitterness hiyo kubwa hivyo imeletwa na nini?
Imeleta na hiyo hasira nimekuambia.
Hmm? Because pesa
Juu najua vitu zingine ukikuja kujua pia zitakuwa obvious hautafurahia. Na inaweza fika mahali labda utoe machozi. Na pia hiyo machozi ikitoka ni laana kwa hii familia yetu pia.
Oh, ndio najaribu kuuliza. Is it because you didn't get the share of the loan or because I met?
No, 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 no. No, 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 no. No, no. I just wanted to speak out the bitterness that was in my heart and the truth I know about it.
That's why I'm asking why now? Because kitu kimefanyika miaka 6 7. Because kama mtoto wa kwanza kuna miaka 6.
Nilijaribu Nilijaribu sana kutaka kuongea, kutaka kusema huu ukweli. Lakini naonelea labda huu ndio wakati Mungu alikuwa amefungua.
Na mama yako ulikuwa umeongea na yeye?
Mama yangu nilikuwa nimejaribu kuongea naye sana, lakini yeye huwa ananiambia nishughulike na mambo yangu.
We? Sasa eh? But then hebu nikuulize, kama huyo mzee anakuja na kutukana, si ndio?
Yes.
Nini mlifanya ndio mwanze kutukanana? Maybe ulikuwa ukiwaharibia starehe zao, uwapatie enough space, ama ni nini mlikuwa mkiulizana?
Okay. Ilikuwa tu hiyo wakati nimesema nilikuwa na several, nilikuwa tu nawapata tu na hizo tu behavior zao umesikia nikielezea.
Mlikuwa mkiishi nao?
Yes.
Mm.
Yes.
Ninasema hiyo mnaishi kama mnaishi nao, sasa hata ukiwapata, hiyo sijui ni kwao.
Lakini mom, hata ingekuwa ni wewe na uko na wasichana wadogo, si vitu zingine unajaribu tu kuhide. Kwa sababu hii ni picha ambayo unawekea kwa watoto.
Watoto wanasoma, watoto wao masista zako wanasoma. But huyu mmoja ameanza shule ama wanasoma wote wawili?
Bado hawajaanza.
Na mama yako sasa because hayuko kazi anafanyanga nini?
Mom tu ako nyumbani tu.
Hebu by the way, hebu nipatie namba yake. Because kama in the same Ruth,
How do you know about this Ruth, mom? Mwenye anasema hivi.
Ruth nilimpata kwa ofisi. Okay, nilimjua kwa ofisi huko kwa mzee kwa ofisi. Then there's a time business went down. Hmm? Ikaenda chini kabisa. Kwenda chini kabisa, do you know, si unajua kuna wale wafanyikazi wataambiwa watakuwa laid off. She was one of the staff walikuwa laid off. So akanililia sana. Akaniambia vile ako na fee ya mtoto, shida, akanililia sana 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 sana.
Pole.
Nikamuinterview na akarudishwa kazi. So from there we've been friends. Because by the way alikuwa laid off, akaniambia yeye ako peke yake, ako na mtoto. Hmm? Hiyo hebu kwa nini hiyo haingii?
Anampigia. Umempigia kweli? Hebu si akupee namba.
Hebu piga.
Umempigia?
Hebu. Umepiga? Hmm? Haya sawa, hata kama hebu nichukue hiyo namba. Sawa. Sawa sawa.
Ana na mingine inaweza patikana.
Ile ingine ni Airtel.
Aya, ameshajua hii maneno tangu kwanza kuja hapa, maybe amesha kuongelesha.
Aliona, aliziona kwa mitandao.
Your mom sasa.
Yes. Na akanipigia simu.
Tuongea na sauti kidogo eh.
Na akanipigia simu.
Relax.
Akanipigia simu akaniuliza hii ni mambo gani niliona nipeleke huko, nikamwambia juu nilijaribu kuongea nawe na nikaona hutaki kuni respond. Ni hapo tu ndo niliona tu niende nini kuongelelea. Akaniambia yeye niendelee tu kufanya niendelee tu kuanika zenye nataka kuanika, lakini nijue yeye hawezi enda hapo.
Haiwezi kuja hapa.
Hawezi kuja hapo.
Ni sawa, tutajua vile tutamtafuta because I have to see her.
Tutamwendea mahali yako.
Tutamuendea sababu, je, can you imagine huyu alikuwa amesimamishwa kazi. Mtu akakuja kanililia, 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 ako na fees, ako na huyu kijana, eh? Anataka fee, hana mahali pengine pa kuenda. Unajua, as a mother, una feel enyewe, wacha tufanye nini?
Alikulilia just ya kupata hapo.
Sasa alikuwa akililia, hana akienda, no, she's been laid off. Hmm? Hana mahali pengine pa kuenda, income.
Okay, you knew her akiwa pale kwa kazi.
Mi nilimjulia kwa kazi.
Okay.
Nilimjulia kwa kazi because the time nilikuwa kwa hiyo kazi sana. Hmm? Nilimjulia hapo. Kumjulia hapo because the time business went very low. So kuna staff ilikuwa laid off. She was one of the staff walikuwa laid off.
So she came and cried, akaniambia, "Pana wewe, please, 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 nipatie tu kazi, hata kama utanipatia hiyo kazi, nipatie tu kitu ingine, but at least akuwa na nini? Na income." Sasa mimi naye nikaona yenyewe we as a parent, you know.
Yeah.
Kamfanyia interview, kafanya nini, akarudishwa kazi. From there, by the way, we have been good friends. That's why I'm saying Ruth Kamene. You know, I don't want even to imagine she's the same Ruth Kamene I know. We became good friends. We used to talk. Hata niambiwa amekwama, ujue ni vibaya ukisaidia mtu uongee. But sasa hii yake Ruth. Na yeye sasa ndio
Na if you can briefly maybe tuambie ni kwa nini umeita Albanus? Kwa sababu
Albanus, unaona hiyo circle? Huh? Because hiyo circle vile kuliku, because if si walienda kupeleka mahari, walienda na nani? Ruth. Kwa hivyo Albanus asikuja kusema ati hajui kitu. Si Kamacha alituambia walienda na nani? Na bibi ya nani? Ya baba ya bibi ya mzee.
mzee.
Wapi? Kupeleka mahari. Nani alipeleka mahari? Mama ya John. Mama ya John ni nani? Ruth. Sasa piga hiyo picha ya Ruth. Albanus is there, Kamacha is there na files.
I think mtu mwenye angetuelezea hii story vizuri labda ni Mercy.
By the way. But sasa si umeona kwa circle. Na hiyo circle wote walikula hiyo pesa. Because Kamacha alikuwa akitafuta files za nini? Na files, angejuaje files without Ruth? Because kwa ofisi yako hapa saizi sijui vile umeweka vitu zako. Siwezi jua unless someone from inside akuja kwambia there's 1 2 3. Kwa hivyo hiyo circle iko hapo. Au watu wanajua vile kuna nini na ilikula nini na watu walikula hiyo pesa. Hatu ya Albanus because walipeleka mahari na nani? So alisema ni Kamacha alituambia ni Mama John. Mama John ndio huyu. Ametuambia mama yake ni nani? Ruth. The Ruth I know alifanya kazi huko anaitwa Ruth Kamene. Nimesema mama yako ni Kamene. That is the same Ruth Kamene.
We. Yeah.
Yaani unakulwa na watu wamekusurround. Yaani watu wakae tu waseme mama bana sote tumalize. Plus, in fact baba siumwi sana kama Albanus. Your own son, your own son. Eh? Huyu si wangu na sasa mama atakuwa wangu sasa. Ati ndio ananitetea huyu wangu. You know blood stop being thicker than water. Blood stop being thicker than water.
Kweli.
Eh? Ati huyu si wangu, ati ndio ananionea huruma. Ule ule nimezaa mimi mwenyewe nimembeba nikamnyonyesha. Hata hataki kujua, yeye ndio ana connive na wengine wanimalize. Your own son.
Oh.
Eh? Ninakwambia damu iliacha kuwa mzito.
John. John, what else do you have maybe about these people?
Yes.
Maybe you can tell us.
I don't think I know anything.
Mambo ya loans.
About loans, hiyo pesa alikula na mama.
Na hiyo pesa ilitoka aje? Kuliendaje ndio hiyo pesa ikatoka?
Do you have any idea maybe?
I don't have any idea.
But unajua pesa ilitoka.
Lakini tunajua tu pesa ilitoka na wakatumia tu na mama. Hata kuna sehemu fulani huko walikuwa na discuss juu wanunulia mama, sijui kama walinunua. Basi hiyo sikufuatilia.
Land.
Yes.
Yangu iuzwe wengine wajengewe.
Lakini kwangu mimi niliangalia nikaona hiyo sio mzuri.
Jasho yangu
Because
We?
it is not good for one to support evil even when done against your neighbor. Because cards do change and you might find yourself at the receiving end. Hiyo ni mbaya.
Kweli.
Nao nakwambia ile watalipia, ile watalipia, tuko hapa.
That's why there are so many graduates wenye hawana kazi. Kwa sababu unapata wamesomeshwa na pesa za nini? Wamesomeshwa na pesa wengine ndo walitolea machozi wakizitafuta lakini hawazienjoy. Wanaenda kusomesha watoto wengine.
Alafu mzazi ikifika hapo anaanza kusema sijui mtoto wangu alirogwa, hajapata kazi, sijui nini. Hizi ndio hii ni hizi vitu huwa zina happen because we are living in a rotten generation.
Mimi
Na watu wanaweza dhani hii ni kama ni movie ama ni nini, lakini ni vitu huwa zina happen in real life situation. Watu mnaonaga tu watu wakiingia kwa manyumba, lakini zile siri zimejaa hapo kwa manyumba na chuki ni vitu zingine mingi sana.
Ruth, I'm telling you, Ruth,
Kweli.
Ruth, yani msichana wangu anachelewa kuenda college.
So na mama, sijakuja hapa uniamini. Nimekuja hapa tu kuongea chenye nilikuwa najua.
Janet, we? Ah, ah. Mimi kama oh, betrayed by the people surrounding you.
Last time I tried my level best kuelezea vile Albanus, but Albanus alikuwa na respond na vita.
Hebu nikuulize, ushai meet Albanus?
Albanus tulimeet na yeye.
No, before hii mambo yote, before that. But ulijua yuko.
Eh, ah, hatujai meet.
Hmm? Hamjawahi meet.
Yes.
Na nani huyu msichana mwingine akipelekwa mahali?
Hiyo sijui, hii ni kama nilikuwa shule, I don't know. Kama kuna mahali nilipelekwa, labda nilikuwa shule.
Na sasa kwa nini ulikataa pesa za kwenda university?
Mam, niliona hiyo pesa bado ni ulitafuta na hiyo ni jasho lako. You should be enjoying it. Sasa hii miaka uko nayo, hii ni miaka inafaa ukuwa una struggle. Yet you toiled for it. Hiyo sio mzuri. Hiyo sio mzuri.
Yaani hii huruma yangu ndio imefanya nitumbukie hivyo. Hmm? Do you know sasa? Huh? Do you know sasa hata nikipata mtu genuine anataka kusaidiwa, nitaweza kusaidia kweli?
Utaweza.
Ai, kama hao ndio unasaidia ndio wanakufanya hivi, mtu achukue paka. Then you can imagine ati uko mbali unapigia Ruth, ati mnapiga story, mnacheka na kuna mzee hapo. Unaimagine that kind of betrayal? Eh? Mpaka namwambia, "Hey, mazee, siku hizi kuna vile mambo inaendelea, aki si poa, hebu niombe." Aki tutaomba, hata tutafanya chain prayers.
Nani mtoto Kamene? Ruth.
Yes, because you know we became friends. Well, then uzuri si women we talk. Namwambia, "Hey mazee, these days kuna vile mambo sioni ikienda poa kwa nyumba yangu." Naambia ita Fridays, we should be fasting on Fridays. Hata kama ni chain prayers we do that. Boma yako itarudi. Na ndio nanimaliza. Shame on her. That one will, hiyo tutamtafuta. Hiyo tutamtafuta. I just want to see her. Aniambie na nimpatie, ndio huyu, chukua forever. Akae na mzee forever. Huyo nimemwachia.
Nataka kupeana mzee.
Ah ah, huyo nimemwachia. Huyo nimemwachia. Amchukue tu. Amchukue tu. Si alimchukua? Eh? Na akakaa na hiyo miaka mpaka wakazaa. Si akae tu na yeye. By the end ndio namuneed more than I do.
We.
Acha akae huko. Wacha akae huko. Kama mtu umesaidia. Na okay, hata kusaidia si shida, ati mtu mnaongeanga na yeye.
Kweli.
Then anajua nini anafanya na anakwambia, "Oh, pole. It's okay. These things happen. Things will just." Stupid her.
Acha mama tukatie hapo video. Nikatie hapo, nisimamishe tu kamera hapo, lakini we can still be talking. I just want to minimize my time and to appreciate to each and everyone who has been watching. Thank you. May God bless you. Let's see if Albanus will be here. If hatakuwa, we'll let you know. Thank you. Keep subscribing. Thank you for over 100,000 subscribers. We're still moving. One Kenya. One love.